Baadhi ya viongozi wa kaunti ya Taita Taveta wameendelea kupigia upatu ujenzi wa kiwanda cha EPZ eneo la Ndii huko Voi kuhakikisha kuwa wenyeji wananufaika na kiwanda hicho. Hii ni licha ya tetesi zinazoendelea kuhusiana na ujenzi wa kiwanda hicho eneo hilo ambalo limekumbwa na mzozo wa ardhi wa ekari 600. Akizungumza kwenye kikao cha umma kuhusu mikakati ya ujenzi wa kiwanda hicho, mbunge wa Voi Jones Mlolo, ambaye pia ni mwanachama wa kamati ya biashara, viwanda na vyama vya ushirika bungeni, amesema serikali kuu inaunga mkono mpango wa ujenzi wa viwanda na ujenzi wa EPZ. Eneo hilo ni njia moja wapo ya kubuni nafasi za ajira nchini. Kwa upande wake, mkurugenzi wa kiwanda cha EPZ Gifton Mkaya amesema tayari wamekamilisha mikakati ya kuanzisha ujenzi huo, huku akitarajia kuwa mradi huo utapokelewa vyema na wananchi wote.
Tukishikana vizuri, tunaomba huu mradi uendelee haraka, vijana wetu wapate kazi na maisha angulia yabadilike. Tusiseme kuna siasa si mbaya, lakini siasa ile mbaya ni ile ya kukataa nini? Maendeleo.
Sasa nitaomba ndugu zetu wa EPZ watukumbuke na jambo la kuequip zile vocational training zetu hapa, ili ziwe na vifaa vile ambavyo mnahitaji kwa zile kazi, muweze pia kutusaidia. Kama ni hizo cherehani tuletewe, ili wale watoto wetu wapate ule ujuzi na wale ndugu zetu wapate ule ujuzi, wawe absorbed katika hizo industries.
Msimamo wetu hapa kama wananchi, kiwanda hicho twakitaka hata kesho.
Yaani hiyo Central Park sio kiwanda kimoja. Sisi tunatengeneza tu, tunapeana, tutaweka infrastructure, tutaweka maji, tunaweka barabara, tunaleta stima na tunaweka ua na pia offices za maybe customs. Na ulisikia mambo na of course police station lazima iwe kwa sababu ya security na mambo mengine. Lakini wale investors tutaanza sisi, tutafanya marketing, tuambie kuna industrial park Voi, kujeni mwekeze.